Important. Kuna siri. Si bidii. Bidii ni moja ya hiyo siri. Watu wengi wanasema weka bidii, weka bidii. No. Unaweza weka bidii mahali pabaya. But kuna siri ya kufaulu. Ukiona mtu anainuliwa, si ati ni neema. Kando na neema kuna kasiri ako naye. There is something that he or she does behind the scene. Bwana asifiwe. Na ni ya maana kujua, Biblia inasema hii siri ambayo imefunuliwa kwa hii ufalme ni ya watu wachache. So inamaanisha kwamba kuna vile unaweza fanya kazi na ung'ang'ane, si ndio mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Wanafunzi wa John, they were complaining, kwa nini wanafunzi wa Yesu wamewa overtake? Hawakujua kwamba Yesu ako na mystery tofauti na mission tofauti na the prophet John the Baptist. Sema amen.
Amen.
So I want to unveil the King David's mystery or secret that made him to outstand or outshine other kings in Israel. Hallelujah. Amen. Let's go to the book of First Acts chapter 13. Mom, please. Acts chapter 13. Achana hizo vitu yote. Acts chapter 13 verse 22. Itakuwa ni ya baraka if somebody can read for us, and I know it shall be well. It shall be well. Amen. Amen. We need more workers now.
Acts chapter 13, verse 22. It says,
Yes.
Acts chapter 13, verse 22, it reads, After removing Saul,
After removing Saul,
he made David their king.
He made David their king.
God testified concerning him.
God himself testifying concerning him.
I have found David, son of Jesse,
I have found David, the son of Jesse,
a man after my own heart.
A man after my own heart.
He will do everything I want him to do.
He will do everything that I want him to do.
Amen.
After removing Saul. It's like God mwenyewe tu ndiye alimtoa Saul.
Oh yes.
Na akaangalia kwamba this man is, he has my heart. Bwana asifiwe.
Amen.
May you possess the heart of God.
Amen.
May you possess the heart of God.
Amen.
When you have the heart of God, my God, God himself, he will allocate you.
Amen.
Asema, I receive the heart of God.
I receive the heart of
Sema, Lord, prepare my heart.
Lord, prepare my heart To be.
to be your heart. Psalms 51. Psalms 51. Shelemasi alaba. Psalms 51. Alafu tutaenda kwa 1 Samuel chapter 16 verse 1. Alaba sia lebo sia alaba. Psalms 51 inasema nini? Inasema, have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness. Hey, Jehovah. Uh-huh. Uh-huh. According to the unto the multitude of thy tender mercy, blot out my transgression. This is the heart of repentance. He was so sincere to the Lord. Verse 2. My God, my God. Say amen.
Amen.
Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sins.
Amen.
Say amen.
Amen.
This is a man called David.
Oh, yes.
Now, let's go to 1 Samuel. Let's go to 1 Samuel chapter 16, verse 1 to To 13, somewhere there. And I know God is going to do us good. Amen. Unabarikiwa lakini.
Oh yes.
Kama unabarikiwa pale kwa Facebook unasema ninabarikiwa mtume. I'm being blessed.
Amen.
16, 16, not 15, 16. Paraboshe. It says, and the Lord said unto Samuel, how long wilt thou mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thy horn with oil and go, and I will send thee to the Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons. Now let's continue, let's continue. Let us be fast. And Samuel said, how can I go if Saul hear it? He will kill me. And the Lord said, take an heifer with thee and say, I am coming to sacrifice to the Lord. Yani Bwana Mungu mwenyewe anapeana strategy. Kuna king, kuna King Saul, Samuel the prophet anasema kwamba huyu jamaa ataniua akisikia nimeanoint mwingine. Hey, sitakuwa. Anasema hapana, beba kakondoo uende useme ninaenda kufanya ibada.
Amen.
Ambia mwenzako wisdom is important.
Wisdom.
Aha. Let's continue. And call Jesse to the sacrifice, and I will shew thee what thou shalt do, and thou shalt anoint unto me him whom I name unto thee. Okay, verse 4, and Samuel did that which the Lord spake, and came to Bethlehem, and the elders of the town trembled at his coming, and say, Cometh thou peaceable? Uh-huh. And he said, Peaceable, I am coming to sacrifice unto the Lord. Sanctify yourself and come with me to the sacrifice. And he sanctify Jesse and his sons and call unto them the sacrifice. Let's continue. Let's continue. And it came to pass when they were coming that he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed is before me. Oh my God. But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height of his status, because I have refused him. For the Lord seeth not as a man seeth, for man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh at the heart.
Amen.
At the heart.
Amen.
Mungu haangaliagi vile umevaa, ati vile nimejitokeza na hii ni kala gani? Ni bei chama ni gani? I don't know kala yenyewe, nikisema italeta shida. So Mungu haangaliangi vile uko. Mungu anaangalia kenye mwanadamu aangalii. Hallelujah.
Amen.
When you go to the horizon of God, ukiwa kwa hiyo position ya Mungu, my God, Mungu atakuallocate.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Now, one of the secret of this man, David the shepherd, David had a heart of God. He had the heart of God. He was passionate about God. God looked at the heart before outward appearance. Sema amen. Mimi naomba kwamba leo have the heart of God.
Amen.
Unaona, ukiwa na roho ya Mungu hauta complain wakati una serve na watu wengine hawaserve.
Oh yes.
That is the heart of God. But kama unaangalia, oh, mbona mimi nafanya peke yangu na watu wengine hawafanyi? Mbona mimi tu ndio najukumika? Mm-mm. Just do, be available at the service. Have the heart of God.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Hii ndio roho Martha alikuwaga nayo na Mary. Mary aliamua kukaa kwa miguu ya Yesu. Martha anaona tu hapana, huyu ni mzembe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninaomba kwamba wacha kuangalia watu.
Amen.
Wacha kuangalia vile watu wanaangalia.
Oh, yes.
They look outward. Wanaangaliaga nje.
Wanaangalia eye service, but God anatafuta mtu ambaye ako na roho yake, mtu ambaye ako na mzigo tofauti.
Amen.
Oh my God. Wacha kufanya campaign, fanya service.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
May you possess the heart of God.
I receive it.
A surrendered heart attracts God's favor. A surrendered heart. A surrendered heart, a meek heart. It attracts God's favor. Favor haikujangi through prayers. Favor inapatikana through aligning yourself with God. I have found a man after my heart.
Amen.
I have found a man. In fact, it is, I have found a boy after my heart.
Oh, yes.
Receive the heart of God. May you possess the heart of God this morning.
I receive it. I receive it.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive it.
Oh, Mungu akuumbie moyo wake.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Na hii ukiwa naye mtu wa Mungu, utaenda mbali sana.
Amen.
Develop a genuine relationship with God through prayers and obedience. Develop a genuine relationship with God through repentance and obedience. This man, he used to repent. He had a broken heart. Alikuwa na roho ya kubondeka. Bwana anasema, Bwana niumbie moyo safi. Create in me. Unajua David alikuwa na nafasi ya kuchukia watu. Kuanzia kutoka kwao. Wanamfanya yeye mfanyikazi. Wanaita watu wote wavae vizuri, waoge. Kuna mgeni anakuja. Lakini David mwenyewe haitwi.
Oh yes.
Mpaka Samueli anasema Eliab ndio huyu mpakwa mafuta wa Bwana.
Oh yes.
Anapoinua pembe, Mungu anagandiza mafuta, haiteremki.
Oh yes.
Wanamwagiwa wote sita. Hakuna, wanauliza hakuna mtoto mwingine, wanasema kuna kamoja kako kule kondeni. Samuel anasema sitakaa mpaka nione yule ambaye Mungu ametumana.
Amen.
Receive the grace.
I receive it.
Receive the grace.
I receive it.
May you possess the heart of God in your life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
God is looking for people who are ready to surrender in prayer and to be obedient.
Amen. Amen. Amen.
Can you carry the assignment of God? Wakati Mungu anatafuta wale watu watafanya kazi yake ama kenye amesema, utapatikana. Oh, Mungu atusaidie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive the heart of God.
I receive it.
Receive the heart of God.
I receive it.
May the Lord create in you the heart of God, the passion of God in you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 2. Unajua hii sermon nimekuwa tu naye. Nilikuwa nauliza, nataka kuhubiri, Bwana ananiambia no, this is not the time. Bwana ananiambia no. Tumekuwa tukiongea juu ya how to sharpen spiritual gift for I think one or 2 months. Tukibambana na hiyo. Now this is the heart of God.
Oh yes.
Receive the heart of God.
I receive it, Jesus.
Receive the heart of God.
I receive it.
A broken heart, an obedient heart.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
First Samuel here, chapter 16, verse 11. Let's go to verse 11. Let's go to verse 11, Pastor. Hallelujah. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. And Samuel said unto Jesse, Are here all thy children? And he said, There remaineth yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, Send and fetch him, for we will not sit down till he cometh. Oh my God.
Amen.
I love that. Number 2, David was faithful in small responsibility. David was faithful in small responsibility. Watu wengi wanatakaga wapewe tu kuhubiri. Lakini kazi ya udogo hawataki. Mtu hataki kuwa usher. Mtu hataki kuosha church.
Mtu hataki, oh my God, kukua gani sasa? Eh? Hallelujah.
Amen.
Eh? Hataki kazi enye atokezei.
Protocol.
Ala, protocol. Hataki kazi yenye inadunisha hadhi yake. You see, ukikuja kwa kingdom ya God, kama wewe ni whatever, hiyo cheo yako, ukianza kupanda tu hiyo stairs, unaiacha pale.
Oh yes.
You become a servant.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilimpatia kazi, nikasema, oh, hawa ndio wenye watafanya mwaka huu. Mwaka huu tuko na mkubwa wa compound manager. By the way, nilitumia jina kubwa sana, compound manager.
Amen.
So nikampatia hiyo kazi. Baada ya ibada akaita watu wachache, akawaambia, mimi mtu wa form 6 unaniita compound manager? Oh my God. Sasa hapo ndio watu wanapoteza. Unaweza kuwa na hadhi hiyo, hiyo sio mbaya, lakini kwa kingdom hiyo haicount.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Small responsibility.
Oh yes.
Guza mwenzako mwambie ama jiambie, I'll be responsible in small things.
I'll be responsible in small things.
Ati vitu ina mess tu hapo, unaona tu kuna shida hapo, unasema, ah, mimi those are not my standard. No, huyu jamaa alipatikana kuserve familia yake, lakini anointing grace ya kuwa mfalme ilikuwa juu yake.
Amen.
Hata ndoto zake zilikuwa zinamwambia. Na unajua David hakuwa kama Joseph. David angesema, David alikuwa anaweka viti yake kwa wimbo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Nijapopita kati ya uvuli wa bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Yes.
Gogo lako na fimbo lako lanifariji. Waandaa meza machoni pa watesi wangu, na kikombe chako kinafurika.
Amen.
Umenipaka oh my God. Alijua he is anointed before he was anointed.
Oh yes. Amen.
He knew that God is allocating him.
Oh yes.
Hallelujah. Say amen.
Amen.
God promoted David because he was faithfully cared for sheep before leading the nation. Do something. Before God elevates you, you must do something. Lazima ufanye kazi. Lazima uwajibike. Lazima ujitume katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, hatukuamuka tukakuwa pastor. No, no. Hapana, tulikuwa ushers. Tulikuwa everything. Tulikuwa ndio tunaosheaga mhubiri wetu gari. Tulikuwa everything. We served all departments. Ile department mimi sikufanya ni ya kufundisha Sunday school. Kwa hiyo sikuwa na hiyo grace. Lakini ingine yote nilifanya. Kuosha kanisa, kupanga viti. Oh my God. Kupatikana, kukua kwa praise team. Unafukuzwa hata una sauti ya praise team, lakini hautoki, uko tu hapo, uko tu hapo, unakatalia.
Amen.
Mungu akatuallocate.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
David was faithful in small responsibility.
Amen.
Faithfulness in small things prepare us for greater assignment. Faithfulness in small things prepare us for greater assignment. Oh my God. God is going to do great things in this ministry. This ministry. But God is waiting on people to be responsible in small assignment. Hallelujah. Mungu hawezi kupeleka kwa nation na umeshindwa na village assignment. Hakuna, utamwaibisha mtu wa Mungu.
Oh yes.
Lazima tujitume, lazima tupatikane, lazima tujisukume, lazima tukue watu ambaye wanaweza fanya chochote ambaye haileti utukufu kwa maisha yetu.
Amen. Amen.
But those are the things that God values so much.
Oh yes. Amen.
Serve God diligence wherever he has blessed you. Be faithful. Serve God. Kwa hiyo capacity. Serve God. Serve God. Serve God.
Ile shida ninakuwaga nayo ni kwamba wakati watu wanaposerve Mungu huwa wanaonaga ni kama wanaserve mtu. Serve God, don't serve me. Serve God.
Sure.
Serve God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiangalie apostle. Hapana. Serve God. When you are serving me, you are serving God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wote wenye waliserve watu wa Mungu walikuwa wakubwa. They had double grace. Ask Joshua. Joshua was not a prophet. He was a servant of Moses. Na Bible inasema now Joshua the servant of Moses. God ana approach Joshua, anamwambia Joshua the son of Joseph, the son of Nun, my servant Moses is dead.
Yes.
Now take the responsibility. Because wewe ndio umekuwa karibu na hiyo grace.
Yes.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it in Jesus' I receive it in Jesus' Ninapokea.
Pokea katika jina la Yesu. Asema ninapokea. Usichoke.
Amen.
Usichoke mtu wa Mungu.
Amen.
Pastor Nick, no, Nick, usichoke, jitume. Jisukume.
Amen.
Wacha kuuliza na watu hapo waombi, ni wewe unatakana uombe.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni wewe. Ukiona there is a problem, it is you. You are the problem.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha nimalize na number 3. Number 3, the secret of King David. Number 1 tumesema gani? Watu ya Mungu.
David had a heart of God.
Number 2, he was Number 3, David trusted God in every battle.
David was faithful in small responsibility.
He trusted God in every battle. David hakuna siku ile alikuwa anaondoka anaanza kupigana. Kabla apigane, he trusted God.
Amen.
Na alikuwa na msemo mmoja, shall I pursue them? Will I overtake them? Shall I recover?
Amen.
Mpaka Mungu aongee, mpaka Mungu aongee. Haezi enda bila Mungu kumsaidia.
Oh yes.
Mimi naomba kwamba consult God in many things.
Amen.
Uliza Mungu, Bwana nifanye hii.
Oh, yes.
Bwana nimejipatia siku 3 uongee na mimi. Haleluya.
Amen.
Na unakaa na unapata kwamba Mungu anaanza kuminister to your life.
Amen.
1 Samuel chapter 17 verse 45. 1 Samuel chapter 17 verse 45. David trusted God in every battle. In every battle. Shalabaziketelebosha. Sema amen.
Amen.
Inasema, then said David to the Philistine, thou comest to me with a sword and with a spear and with all this, with a shield, but I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of thy enemies, Israel, whom thou hast defiled. Now verse 46, turn back 47. This day will the Lord deliver thee unto my hand, and I will smite thee and take thy head from thee, and I will give the carcass of the host of the Philistines this day unto the fowl of the air, and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know there is a God in Israel. Now, 47, let's go 47. And all this assembly shall know that the Lord that not with sword and spear, for the battle is of the Lord, and he will give
serveth you into our hands.
my Hands. Ah, shama mama. Every battle, this man of God, he trusted God for victory.
Amen.
Say amen.
Amen.
Face life The face of life giants with confidence in God's promise. Unakumbana na majitu wa maisha na the promise of God. Hapa nasema sasa ni kama sasa tumeisha. Ukiona mafuta imepandishwa hivi vitu itapanda tu. Vitu itapanda. Unajua mkate moja, mkate Amerika ni pesa ngapi? Mkate moja hivi kwa pesa ya Kenya. Si unaona ni karibu 1000. Na walalamiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kila vita ya life, introduce God in every battle.
Amen.
Unasema Bwana, katikati ya hii vita ninakuambia Bwana nipiganie.
Oh yes.
Nguvu yangu ni chache. Na kulingana na venye David alisema, ukisoma alimalizana na huyu jamaa. Alianguka. Ati Mungu aonekane kwa hizi mamikuki na manini yenye umekuja. Mungu wa Israeli atakupeana mikononi mwangu. Unasema kwamba Mungu peana huyu adui mikononi mwangu.
Amen.
Introduce God in every battle of your life.
Amen.
Unasema Bwana, hata kwa hii shida Bwana nipiganie.
Amen.
Fight for me. Asema amen.
Amen.
Huyu jamaa alijua to trust God in every battle of life.
Amen.
Every battle of life.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sema ninakubali.
Ninakubali.
Ninapokea.
Ninapokea.
Usijipiganie. Hata uliimbiwa na mwimbaji mwenzio, usijipiganie wewe mwenyewe. Shida wewe mwenyewe unataka kupigana. Lakini you need to introduce God in your battle. Mwambie Bwana, hii vita imelenga maisha yangu. Bwana utanipigania.
Oh yes.
Bwana utanipigania. Mimi sijui kama nimewahi ishi maisha ina vita. Nikitokaga hii ingine inaingia, nikitokaga hii ingine inaingia. Lakini Bwana amekuwa akinishindania. Bwana amekuwa mwema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka kujua Mungu alipigania David, imagine jiwe moja inaangusha jitu.
Oh yes.
Jiwe moja inaangusha jitu.
Amen.
Hakuhitaji gunia ya mawe. Ati nitakuwa tunazungusha, tunaziachilia, tunaziachilia. No, just a single stone.
Yes.
Directed by God, it is enough. Hallelujah.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Inaona Bwana akifanya mambo mazuri na ikifanyika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Next week I'll be continuing with this, the secret of King David.
Amen.
Why he was so great. Mpaka leo tuko na ufalme ya Yesu. Ufalme wa Daudi imekuwa everlasting.
Oh yes.
Unaona Bartimaeus anapolia anasema Yesu mwana wa Daudi.
Oh yes.
Ana introduce King David kwa maana ametokea kwa lineage ya King David.
Oh yes.
Anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Ni wafalme tu walikuwa na uwezo wa kurehemu mtu.
Oh yes.
Mfalme tu angesema huyu mwachilie, huyu muinue. So wakati Bartimaeus ni kipofu lakini ana ufunuo, ana apply how to address the king.
Oh yes.
Anamwambia Bwana ni rehemu mfalme. Na vile alikuwa anazuiliwa ili break shida zote, na Bartimaeus anakombolewa na Mungu anampigania.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So possess the heart of God in your life.
Amen.
Kuwa na moyo wa Mungu, na najua kwamba Mungu atabadilisha hatima yako. Si usimame kwa miguu yako.
Amen.
What a message, what a message, what a message. We give God all the glory. Ambia tu Bwana asante. Thank you for your word. Thank you, Lord. Thank you for the secret.
Asante.
My God, we can learn from David.
Baba,
We can learn from David. Oh my God.
asante na kutukuza.
Shalaba zeketelebo shandaraba. We can learn from David, Lord.
Asante Mtakatifu
We can learn from David, Lord. Oh, shakalala.
katika jina la Yesu.
Create me a right heart, the heart of God.
Asante,
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, niumbie moyo wako.
asante
I'll be faithful in small, small responsibilities, small assignments in your house in the name of Jesus.
tunakuinua katika jina la Yesu Kristo.
Father, everlasting Lord.
Asante Bwana
Our Lord and God, worthy to be praised.
Thank you, Jesus.
We give you the glory and honor.
asante Mtakatifu kwa siku ya leo,
Oh, Rabba,
Thank you for this day. And without you, Father, we are nothing.
asante kwa nafasi hii, asante kwa uwezo wako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
It is by your grace that we say thank you for your goodness. We say thank you for your love. We say thank you for your mercy. For your goodness.
Baba, tunakupenda, tunakuinua, neema yako inatosha Mtakatifu,
In the name of Jesus, forgive us our sins and our iniquity. In the mighty name of Yeshua. For it's not by our might,
I'll be obedient to your voice.
katika jina la Yesu Kristo.
not by our power, but it is by your grace. We say thank you, Lord.
Neema yako inatosha
Thank you,
Thank you,
Mtakatifu,
Jesus.
Lord.
Thank you, Lord.
We say thank you, Jesus.
katika jina la Yesu.
We say thank you, King of glory. You Lord is our Savior.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya ibada hii. Thank you for the school of wisdom.
Thank you, Father.
Thank you for unveiling the secret of King David in us. As we are learning from King David, Lord, we align our heart with your heart.
Yes, Lord.
We position ourselves, Lord, your Father, in every battle of life.
Yes, Lord.
Lord, your Father, we say the battle belongs to you.
Oh, yes.
May you fight us, fight for our battles.
Yes, Jesus.
Tupiganie Jehovah, we are trusting you and you alone.
Yes, Lord.
We give you all the glory and we give you all the honor.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Pigia tu Bwana makofi. Hallelujah.
Amen.
Amen and amen.